Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Nami ninakukaribisha katika kipindi kizuri kipendacho cha kujifunza neno takatifu la Mungu. Leo tutaenda kujifunza wimbo wa tenzi Usinipite. Kabla tujaendelea mbele zaidi, nitakwenda kuomba. Baba yetu Mungu mkuu, asante kwa sababu umetupa nafasi nyingine njema. Ninaomba Mungu kapate kuwa pamoja nasi kupitia Roho wako, ukitufundisha na kutuelewesha. Kwa mapenzi yako Bwana, tumeomba na kuamini. Amen. Basi nikukaribishe tena katika kipindi kizuri cha kujifunza. Leo hii tutaenda kujifunza juu ya uchambuzi wa wimbo wa tenzi uitwao Usinipite, ambao katika kitabu cha tenzi ni wimbo namba 10, na kukuletea haya yote ni mimi mchungaji wako Richard Mmassy. Karibu sana. Nitaenda kutaja maneno yaliyopo katika utenzi huu na baadaye tutakwenda kujifunza zaidi. Ubeti wa kwanza unasema, usinipite Mwokozi unisikie, unapozuru wengine usinipite. Yesu, Yesu unisikie, unapozuru wengine usinipite. Ubeti wa pili unasema, kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale nisamehewe. Ubeti wa tatu, sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Ubeti wa nne, umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Ni nini ambacho tunajifunza katika wimbo huu? Kile ambacho tunajifunza ni kwamba usinipite Mwokozi Yesu, usinipite. Unapokwenda kuwagusa wengine, basi na mimi uniguse. Lakini pia kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga nisamehewe, ninaomba msamaha mbele zako Yesu. Kwa hiyo hata wakati unaimba lazima uonyeshe kukiri ya kwamba Baba, ninapiga magoti mbele zako, nimekosa, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba toba. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Wengine wanaangalia wakuu wa nchi, wengine waganga wao, wengine wazazi wao, wengine utajiri wao, lakini mimi sina ya kutegemea ila ni wewe tu Yesu. Wewe ndiwe mfariji peke yako, sina mbinguni. Kwa hiyo Yesu peke yake ndiye mfariji, hakuna mwingine ambaye anaweza kutufariji hapa duniani wala mbinguni pote. Mtunzi wa wimbo huu Usinipite anaitwa Fanny Jane Crosby. Ukiangalia kwenye simu yako ama iPad ama kompyuta, unaona picha ya Fanny Jane Crosby, ndivyo anavyoonekana. Ni mwanamama huyu ambaye amevaa miwani nyeusi na alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni. Fanny Jane Crosby alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1820 katika mji wa South East Putnam County, New York, Marekani. Fanny Jane Crosby alikuwa kipofu katika umri wa wiki 6 tu. Fanny Jane Crosby aliandika wimbo huu na ulisikika mara ya kwanza mwaka 1868 na baadaye katika jumuisho la nyimbo za ibada za Kikristo mwaka 1870, Songs of Devotion for Christian Association. Fanny Jane Crosby alipata ujumbe uliopo katika wimbo huu alipokuwa akitafakari maandiko katika Injili ya Mathayo sura ya 20 mstari wa 29 mpaka ule wa 31. Hebu na tuusome. Mstari wa 29 unasema, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. 30, na tazama vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. 31, mkutano wakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Ujumbe uliopo mahali hapa ni kwa ajili ya hawa vipofu. Kumbuke kwamba Fanny Jane Crosby naye pia alikuwa ni kipofu. Kwa hiyo sasa alivyosoma habari hii na alivyoona jinsi wale vipofu walivyopiga kelele, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi, basi mpaka wakaenda kusaidiwa na wakaponywa, wakafumbuliwa macho. Basi hiyo Ikawa ni sehemu ya kuandika huu wimbo kwamba Bwana usinipite. Sasa ikiwa mimi na wewe tunapita mahali pagumu, ikiwa ni katika biashara, katika kazi, katika kilimo na mifugo, Bwana asitupite, aendelee kutuhudumia. Wakati anapoenda kuwadhuru wengine, basi asitupite na sisi, bali atuhudumie kwa mapenzi yake, ili sisi tuweze kupokea kile kitokacho kwake. Fanny Jane Crosby aliandika nyimbo za kiroho zaidi ya 8,000 na nakala zaidi ya milioni 1 za kazi zake zimechapishwa. Katika wimbo ambao tayari nimeuchambua ni Kazi Yangu Ikiisha, tenzi namba 102. Ukienda katika YouTube account unaweza kuona. Fanny Jane Crosby alikuwa maarufu kama malkia wa nyimbo za Injili. Fanny Jane Crosby alifariki tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1915. Kuna nyimbo nyingi ambazo nimezichambua katika YouTube account. Unaweza kuingia katika YouTube account ukaandika Rev Richard Mmassy, alafu utapata kuniona na utaweza kujifunza kupitia chambuzi nyingi ambazo nimezifanya za nyimbo za tenzi. Usisahau kusubscribe, like, share na comment, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine katika chaneli yetu hii pendwa ya kujifunza neno takatifu la Mungu. Na Mungu akubariki. Amen.